Habari gani mwanafamilia wa Insta Story, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana vipi Rickross bwana?
Rickross na dada yetu naona si hivi mambo sio mabaya. Tunaweza kusema kwamba anapiga hatua kuja kwa dada yetu. Unajua mwanzoni nilikuwa nimeshazoea mimi Rickross akija comment kwa Hamisa Mobetto anaweka yale manyota nyota tu yale anaweka, afu yalikuwa ni yale yale tu yalikuwa ameshazoeleka yani kwamba yeye anaweka, hakuna hata kuweka hata emoji ka love hamna. Alikuwa tu ni mtu anafanana anaandika tu yale, anakuja tu anaweka tu ile emoji yale manyota nyota anatembea zake. Umeona hivyo hivyo, lakini pia Watanzania walikuwa wanafurahi hata kama ujio tu kuja comment, hata kama unaweka nyota, hata kama unaweka mbuzi fresh tu, yani sisi tunafurahia kwamba unakuja comment kwa Hamisa wetu ambaye ni Mtanzania mwenzetu, maana yake kuna chochote ambacho kinaendelea kati yenu.
Kwa Hamisa.
Naona jana kamua sasa kuvunja ukimya bana.
Kaamua kuvunja ukimya na kuja kuandika kwamba Hamisa Mobetto, you are moving to America.
Okay.
Na Hamisa Mobetto hapa akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba Rickross, mabegi yangu nimeshapaki kila kitu, nipo tayari kwa kuondoka.
Nipo tayari kwa safari.
Akaweka emoji ya malavulavu kama yote.
Okay. Kwamba mimi nipo tayari kwa safari kwa muda wote, nitumie tiketi.
Ya, watuambie kama hapo kwenye mahusiano, si tubariki.
Sisi tubariki tu. Hata kama wao wanaenda bure fresh tu.
Tujue kama tunakula ubwabu au raha.
Ila sisi sifa yetu ni kwamba tunawakilishwa na Watanzania waongezeke na wengine, kwamba Marekani tuna wasanii kama wawili Watanzania wenzetu ambao wana date na wasanii kule Marekani. Tuna Vanessa Mdee wanaojulikana Tanzania.
Na wanaojulikana.
Kwa hiyo tuna Vanessa Mdee, baadaye tunaweza kusema kwamba pia tuna Hamisa Mobetto. Kwa hiyo mimi namtakia kila la heri endapo Mwenyezi Mungu akitia mkono wa baraka kwamba wewe nimekuchagua ukawe mmoja wa watu wa kwenye ngome ya Rickross pale, lazima atakuwa na pesa sana.
Na Hamisa atakuwa na mahela.
Sasa kule watu ongeleagi mambo ya si laki laki, washaga hama. Yaani kuongelea nimenunua 600,000, 700,000, miaka 200 washaga hama Marekani. Yaani miaka 200.
Yaani maana yake 600,000 za sana kwamba umepewa bure.
Yaani kwamba eti kitu bana nimechukua vile hivyo washagaacha.
Kwanza unaweza kukuta kula hata viuzwa geti vya laki laki hivyo vichache sana.
Kwa yaani wenyewe washagahama kwenye wasimu waga ni milioni, milioni, milioni. Ucheki Kimambi wanasema gana pesa lakini alinunua ule mkoba wa channel ule milioni 5. Kimambi anasema mtu ana mkoba ule wa kubeba mimi kiasi kwamba huku kwetu unaweza kuchukua hata buku 2000 na jitungua 2000 na lialia. Channel OG anakuambia milioni 5 alichukua. Kwa hiyo washakatoka kwenye laki mbili washagahama. Kwa hiyo Hamisa Mobetto akienda kule manake ameshakuwa don yenu.
Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.